Ilikuwa ni asubuhi na mapema ya Oktoba 12 mwaka 2022 huko katika eneo la kijiji cha Mbigili, kata ya Partimbo, wilayani Kiteto mkoani Manyara. Jeshi la polisi wilayani hapa limeonekana katika maeneo hayo wakifukua mwili wa mtu mmoja ukiwa umedaiwa kuharibika vibaya, tena umezungushiwa mfuko wa sulfates mithili ya sanda pembeni mwa barabara itokayo kijiji cha Mbigili kuelekea makao makuu ya Kiteto, yani mjini Kibaya. EATV tumefika kwenye tukio hilo ambalo hakika limevuta hisia za watu walioshuhudia mwili huo. Kisha mwenyekiti wa kijiji cha Mbigili pamoja na mashuhuda hapa nao wanazungumzia tukio hili.
Alikuja mgambo mmoja nyumbani kwangu kunipa taarifa kwamba kuna mtu ameonekana amefukiwa kwenye eneo la kijiji cha Mbigili sehemu ya karibu na Bakari Mangomo. Kuna mtu ambaye amefukiwa amefariki. Mimi nikatoka tukapanda gari ya polisi tukaenda pale tukasaidia pamoja na polisi kufukua mwili ule. Mwili ule haukutambulika na umeharibika sana, umeoza kwa ujumla.
Nilipata asubuhi hii tumeona gari ya polisi imekuja kutaka kumchukua mwenyekiti kwa sababu ya kuja kushuhudia hili tukio. Tukio ni la kusikitisha, inaonekana ni binadamu ameuawa akafukiwa sehemu hii ya korongo hapo, lakini hakukuwa na taarifa yoyote mpaka leo ndio polisi wamekuja kutatua hili tatizo la kufukua huu mwili.
Kwa kweli kwa mimi binafsi sijawahi kuona mtu aliyekufa, ndio maana kidogo moyo wangu unakuwa uko tofauti.
Akiwa eneo la tukio, mkuu wa pelelezi Kiteto anatoa maelekezo baada ya kufukua mwili huu.
Sasa hivi ndio tumefungua uchunguzi na tusaidiane wote, mwenyekiti wa eneo pamoja na jamii kwa ujumla, kubaini kama kuna mtu amepotea, kama kuna mtu ameuawa, yani kwa namna yote ile, ili tuweze kupata nini ambacho kimesababisha haya mabaki yaweze kupatikana mahali hapa. Sawa jamani? Kwa hiyo naomba kwa sasa hivi tuondoke kwa pamoja, tupate maelezo, jalada lifunguliwe na mambo mengine ya kiupelelezi yataendelea. Baada ya kusema hayo, naomba tupande gari tuondoke.
Majira.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara George Katabazi amethibitisha tukio hili akisema jeshi la polisi linaendelea kuchunguza na kuomba wananchi kuwa kama walivyotoa ushirikiano kupata mwili huo, pia waendelee kusaidia polisi kubaini waliofanya tukio hilo, huku akidai hakuna aliyeripoti kupotelewa na ndugu. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.